Baraza la Ushauri la Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni limependekeza na kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 167 kwa ajili ya miradi ya maendeleo itakayotekelezwa kuanzia Julai 2025 hadi 2026. Turudi tena kwake Hamisi Suleiman.
Katibu tawala wilaya Kinondoni Warda Abdallah Obathan akizungumza katika kikao hicho cha kujadili na kupitisha bajeti hiyo amesema ushauri uliotolewa na wajumbe katika maeneo mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato utazingatiwa na kufanyiwa kazi ili halmashauri hiyo ifikie lengo lake.
Serikali yenu ni serikali sikivu, ina macho inaona, ina masikio inasikiliza, na ina moyo wenye upendo na huruma na wananchi wake, na iko pamoja nanyi. Hivyo basi mimi naomba nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kushirikiana nasi, mmeweza kupitisha hoja yetu ambapo tumepitisha bajeti ya almost milioni 162. Nami nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, sisi jukumu letu ni kuisimamia halmashauri,
kwa sababu tunaokwenda kutekeleza ilani hii ni sisi, ni watendaji wa halmashauri, lakini hawatekelezi bajeti hii kwa matakwa yao. Leo yule mchumi tunaweza tukasikia kesho tu PDF imetoka akaondoka hapa, lakini haya ambayo yameandika ni kwa ajili ya maslahi ya wakazi wa manispaa ya Kinondoni.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo ambayo imejumuisha vyama vyote vya siasa pamoja na asasi za kijamii wamepongeza mipango ya manispaa hiyo ikiwemo ya ukusanyaji mapato, huku ikihimiza ushauri unaotolewa na wajumbe kuhusu maboresho uzingatiwe.
Majengo kwa maana ya madarasa ya sekondari na shule za msingi pia waendelee kuimarisha. Tumeona katika bajeti maeneo mbalimbali wametengewa fedha, na kabla ya bajeti tumeona maeneo mbalimbali, miradi mbalimbali ya kimaendeleo inatekelezwa katika wilaya yetu ya Kinondoni. Hivyo basi ninaamini kupitia bajeti hii watamuvu zaidi.
Tumeshauri maeneo ya uzoaji taka ambayo yamekuwa ni kero, tumeshauri maeneo ya kuboresha barabara, tumeshauri maeneo ya masoko, tumeshauri lakini pia kuna fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi wa watumishi ambazo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Serikali imewataka watendaji wa sekta ya